Mpenzi mtazamaji, na karibu katika Mwale wa Kirk hii leo tarehe 22 mwezi Agosti mwaka 2020. Katika historia, mnamo mwaka 1978 Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Jomo Kenyatta aliaga dunia. Lakini miaka 36 baadaye mwanao wa kiume Uhuru Muigai Kenyatta alichukua kiapo kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Karibu jiunge nasi ili tuweze kupasha mengi yaliyojiri Jumamosi hii. Jina langu ni Cornelius Omuse na mtangazaji mwenza wa lugha ya ishara ni Bi Jane Mwangi. Tunaanza na habari za siasa ambapo naibu wa rais William Ruto amehimiza bunge la Seneti kuafikia suluhu dhidi ya suala la ugavi wa fedha kwa kaunti na kusema kwamba suluhu itakayopatikana inastahili kuleta umoja pasipo kilio cha kutokuwepo kwa usawa kutoka kwa kaunti yoyote. Naibu wa rais alisema haya akiwa nyumbani kwake Sugoi alipokuwa akiwahutubia viongozi kutoka kaunti ya Bungoma na Trans Nzoia.
Kweli ni vizuri hiyo formula lazima ichunguzwe upya vile Senate ilipendekeza na vile katiba inavyosema. Lakini wakati tunachunguza formula hiyo upya, ni haki kwamba counties zile kubwa zenye watu wengi waongezewe rasilimali na waongezewe pesa. Lakini hapo hapo tusiwasahau counties zile ndogo kama Vihiga, kama Isiolo, kama Tana River, kama Tharaka Nithi, kwa sababu ni counties ndogo. Pia tuwafikirie wasipotee kule katikati. Pia na tufikirie zile counties ambazo zimekuwa marginalized siku nyingi kama Turkana, Mandera, Wajir, Garissa, kule Kilifi, Kwale, Taita Taveta. Hizo counties pia tutafute namna ili hata kama pesa zao zitapungua, zipungue kwa kiasi ambayo haitawadhulumu ama haitadhulumu utendakazi katika counties hizo.
Mtazamaji, vita dhidi ya virusi vya korona vinaendelea hapa nchini, huku kati ya saa 24 zilizopita taifa la Kenya likirekodi visa vipya 355 kati ya sampuli 5724 zilizopimwa. Katika ripoti iliyotumwa kwenye vyumba vya habari, watu 296 zaidi wamepona na sasa jumla waliopona hapa nchini ni watu 18,453, huku watu 10 zaidi wakiaga hii leo na kufikisha 542 jumla walioaga kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini Kenya. Haya ni kwamba viongozi kutoka sehemu mbalimbali nchini wanaendelea kuhimiza serikali kuwachukulia hatua wale waliohusika katika wizi wa fedha zilizopangiwa kusaidia katika vita dhidi ya maradhi ya COVID-19. Mbunge wa Naivasha Bi Jane Kihara amesema tendo hilo ni la aibu na udhalimu, huku akisisitiza kwamba tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuchukua hatua mara moja. Mbunge huyo ameelezea kero yake kuhusu wale wanaoendelea kufuja fedha za umma kwa miaka mingi na hakuna hatua yoyote ya sheria iliyochukuliwa dhidi yao. Aidha, mbunge huyo amedokeza jinsi kaunti nyingi nchini hazina vifaa vya kupambana na maradhi ya COVID-19 ilhali fedha zinaendelea kufujwa. Kihara amelaumu uongozi wa nchi kwa kushindwa kupambana na ufisadi ambao umekithiri kupita viwango.
I would categorically say that the culprits have to be brought to book. We are hearing in the radio how some counties do not have enough facilitation to cater for COVID-19 patients. They don't have oxygen, they don't have ventilators, and yet all the money is being eaten in Nairobi. This is very sad, stealing from the sick. And this is not the first time. We know there are people who enrich themselves with disasters. When there is a disaster, somebody gets rich. They build houses, they buy cars, they buy properties. This is something that should not go unpunished. It is the saddest thing that ever happened. Those companies, the owners, We hear that have benefited. Because some of these things you don't even want to believe that a donation can be sold to the government again so that people can enrich themselves. This is sad, it's evil, it's sickening.
Mbunge huyo vilevile amekiri kwamba anaunga mkono kauli ya mtu mmoja shilingi moja ambao kulingana na yeye utahakikisha usawa katika ugavi wa mapato ya kitaifa. Kulingana na mbunge huyo, hapo mbeleni baadhi ya kaunti zimekuwa zikipokea viwango vya juu vya fedha, huku akiongeza kwamba mchakato unaoshuhudiwa kwa sasa katika bunge la Seneti ni kutokana na siasa za kugawanya wananchi. Baadhi ya viongozi wa kisiasa na wa kidini katika kaunti ya Migori wanaitaka serikali ya kitaifa na ya kaunti kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika matumizi ya rasilimali ambazo zimetengwa kwa minajili ya kupambana na janga la COVID-19 na kamwe rasilimali hizo zisibwe. Seneta wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko na katibu mkuu wa kanisa la PEFA nchini John Okinda wameelezea masikitiko yao kuhusiana na kitendo hicho wanachokita usaliti na upotovu wa nidhamu na maadili. Faith Kaulu anatuarifu zaidi.
It is wrong to take even a single cent of public money. You can't take 1 shilling from public money when you know people are in ICU, when you know health service providers do not have equipment, and when you know that life depends on it.
Viongozi mbalimbali kote nchini wamejitokeza kukashifu vikali utoajibikaji wa fedha zilizotengwa ili kukabiliana na janga la COVID-19 nchini.
So if CS Kagwe cannot control that corruption, then he's not the right man for that job.
Seneta wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko amekashifu uongozi wa waziri wa afya Mutahi Kagwe kwa kusema kwamba fedha zilizopotea au kutumiwa kwa njia isiyo sawa imo chini ya uongozi wake. Bwana Ochilo vilevile amemtaka Gavana Zachary Obado kukabiliana na maafisa wa kaunti wasioweza kuelezea vilivyo utumizi wa fedha za kaunti.
Distinguished citizens of Migori are still buying masks. Health providers or health service providers, we call them first responders. The first responders do not have PPEs.
Kwingineko, viongozi wa kanisa la PEFA kaunti ya Migori wanaitaka serikali kuu kuhakikisha kwamba yeyote aliyetumia fedha za COVID kwa njia isiyofaa amefunguliwa mashtaka.
We are saying you cannot use death to become rich. This is a death that is within our communities. So anybody who is doing that knowingly or unknowingly is doing something unbearable. And as a church, we are saying no.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa kanisa la PEFA Askofu John Okinda, viongozi hao wanataka serikali kuu pamoja na zile za kaunti kuwapa kipaumbele wahudumu wa afya ili kuhakikisha kwamba matakwa yao yanazingatiwa.
And we are asking the agencies that deal with corruption to move with speed and unearth this mystery so that we may know. And I know some work is going on, but we condemn it.
Shinikizo linazidi kuongezeka kutoka sekta mbalimbali kuona kwamba fedha zilizotengwa ili kukabiliana na janga la COVID-19 nchini zimetumiwa ipasavyo. Nikiripotia Mwale wa KAK, jina langu ni Faith Kaulu.
Mtazamaji, tafakari haya. Katika taifa la Kenya, kila mmoja husema kwamba ufisadi ni mbaya, lakini ukiangalia madhara yake yako kila mahali na inatendeka kila mahali. Ni nani anaeleza wengine ukweli na ni nani anasema uongo? Ni afueni kwa vijana, akina mama na walemavu baada ya serikali kutangaza kwamba watakuwa wanapewa muda wa miezi miwili kabla ya kuanza kulipa mikopo waliochukua kutoka kwa serikali. Hatua hii inanuia kuwanusuru kutokana na makali ya kiuchumi ambayo yamesababishwa na janga la COVID-19. Tangu kuripotiwa kwa janga la COVID-19 nchini, watu wengi wamepoteza kazi zao na mapato ya kila siku. Tayari mamia ya vijana ambao walifaidika na fedha kutoka kwa hazina ya vijana wamechelewa kulipa kutokana na janga la COVID-19. Kulingana na katibu mwandamizi katika Wizara ya Vijana na Jinsia Rachel Shebesh, serikali itaendelea kuangazia swala la muda wa kulipa deni hiyo bila kuwaumiza waliofaidika. Shebesh amekiri kwamba janga la COVID-19 limeathiri karibu sekta zote nchini, hivyo basi mikakati ya kuwanusuru vijana, kina mama na walemavu ni muhimu.
If banks are restructuring loans, how can we as government who are giving out loans not restructure? So we had a meeting and the CS directed that throughout this COVID period, for as long as COVID remains as it is, because numbers are rising, we will give a grace period of 2 to 3 months, and we will keep reviewing it. Because already we've always been very good at how we allow women and youth to pay back money and persons with disability. We are the ones who reach the most vulnerable. Our money actually goes to the most vulnerable. There are other structures or statuses of women who can go into a bank or to a circle. But we reach those who even cannot go to a circle. They are still in their chamas, they are selling nyanya, they are selling mitumba. Those are our customers. So many of them are happy. And through this Kazi Mtaani, we will also be approaching this same youth when they go home. They form groups the way they've been working here. They've even become friends. They know each other by name. And if they form a group, we will also fund them through these funds.
Shebesh vilevile alitupilia mbali madai kwamba kumekuwa na changamoto katika mpango wa Kazi Mtaani kwa upande wa malipo, akiongeza kwamba hali hiyo imesababishwa na hitilafu za rekodi. Kwa upande wake, naibu wa kamishna wa kaunti ya maeneo ya Naivasha Mathioya Mbogo amesema visa vya utovu wa usalama na uhalifu vimepungua kwa asilimia 80 kufuatia kuajiriwa kwa vijana 3600 katika mpango huo. Shebesh alikuwa akizungumza huko Naivasha baada ya kukagua baadhi ya miradi ambayo yako chini ya mpango wa Kazi Mtaani. Hospitali ya Igegania katika kaunti ya Kiambu ambacho ni cha kiwango cha 4 almaarufu level 4 itakarabatiwa hivi karibuni ili kufikia kiwango cha 5 level 5. Gavana wa kaunti ya Kiambu Dr. James Nyoro amesema hospitali hiyo itaongezewa wafanyakazi pamoja na vifaa ili iwe katika nafasi ya kutoa huduma bora ya afya kwa wakazi wa maeneo hayo. Nyoro vilevile amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza mrundikano wa watu katika hospitali ya Thika level 5.
It's one of the biggest facilities for Gatundu North. That it is serving is growing, but we have not been able to keep pace. I'm very happy, and you probably saw that when you went to the pharmacy, the pharmacy is full. However, the hospital lacks a few things which we have discussed, and we are going to embark on renovating and uplifting this hospital. We'll be working on the infrastructural part. As you see, there is a building that is incomplete. We'll be expanding the maternity. We'll be working on ablution block, the washrooms, and generally we want to make sure that we uplift this hospital to the level of other level 4 hospitals. As you probably know, the reason why level 4s do not receive any money. And therefore, for us as a county, we have made it a policy to make sure that we support level 4s, because from the little money that they are getting as FIF and NHIF rebate, they cannot be able to do much. Although even that in the past has been delayed. And we have made it a commitment that as soon as we receive their money, we'll be able to refund them. To say that we want to make sure that our facilities are first class, they are providing the services that are required, and also the people who are working there are comfortable. One of the things that we have said is going forward, and because of COVID, and we are telling our people to understand, is that our hospitals are going to be cashless.
Ujenzi wa mizani ya kupimia uzito wa magari ni miongoni mwa maendeleo yanayotekelezwa katika kaunti ya Narok. Kulingana na kamishna wa bonde la Ufa George Natembeya, ujenzi wa mizani utasaidia kutambua magari yaliyobeba zaidi ya uzito unaotakikana ili kuzuia uharibifu wa haraka wa barabara. Natembeya alisema haya alipokuwa akikagua ujenzi wa barabara ya Kilgoris, Shatuka, Kabulecho, Emurua Dikirr na mengineyo.
Niko na tutaipeleka kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, tukiendelea kuassess tuone kama hii peace ina hold ama mambo ya curfew. Unajua sisi tumesema kwamba tuta balance kazi. Wale ambao wanataka maendeleo tutawaletea maendeleo. Wale ambao wanataka curfew na kuletewa GSU na ASTU na kupigwa viboko tutawapelekea. Maana hiyo ndio wanaomba serikali. Ukiona kwamba ime improve na inaridhisha, basi tuta adjust timing. So tutatoa curfew kabisa.
Huyo anaitwa George Natembeya, na kwa hakika yeye hutembea kila siku. Tukisoma taarifa tutamwona kule upande wa kaskazini mashariki mwa bonde la Ufa na kila mahali. Kwingineko kulishuhudiwa kizaazaa mjini Embu wakati wafanyabiashara walipoamua kuchukua vibanda vyao vilivyokuwa vimezuiwa na maafisa wa usalama wa kaunti ya Embu. Wafanyabiashara hao waliokuwa na ghadhabu waliandamana moja kwa moja hadi katika afisi za usalama za kaunti hiyo wakishinikiza maafisa hao kuwarudishia vibanda vyao.
Aidha, wafanyabiashara hao waliongeza kusema kwamba walipoteza bidhaa zao katika harakati hizo za kubeba vibanda vyao. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa eneo la Kinyari Morris Nyaga, wafanyabiashara hao wameiomba serikali ya kaunti kuzingatia mazungumzo kabla ya kuchukua hatua kama ubomozi wa vibanda.
Tukapanda juu kwa ofisi, wakaongeleshwa na mkubwa, wakaturudishia vibanda. Sasa tunauliza kaunti ya Embu, tuko kwa kaunti ama tuko wapi? Tuko Kenya. Sasa tunawaomba watu ruhusu tuuze juu tuko na mashida. Ndivyo tunashindwa, shida ni nini wanatubebea vitu? Juu wanasema hata vibanda zinawekwa saa 10, wengine wanaenda kuuza saa 10, na sisi hatuendi saa 10. Na waku wametupea notice, wangetupea notice kwanza, watuambie msiweke vibanda hapa. Sasa kuamuka tukuta vibanda wamebeba, wamebeba kwa nini? Kwa nini wamebeba vibanda? Tuko na shida. Wasitubebee mavibanda, tuko na shida. Chakula ni shida, kulipa nyumba ni shida. Sasa waturuhusu tu, sisi tufanye kazi. Tunawaomba tafadhali.
Sasa hao watu wa soko wako na anga, kwa sababu wakiweka stock inakaa miezi 4 mpaka zingine zina expire, nisipata customer, so inabidi watokee kwa street. Na sisi kama county government kazi yetu si kuwafuruga, ni tukae chini kwa sababu tuko na pesa, tutengezee hao watu soko kubwa, soko ambayo inaweza ikaingia wachuuzi zaidi ya 1000 kama ile ya hapa Nyeri ambayo ilifunguliwa na rais juzi. Kwa hivyo sisi kama county government tuachane na wachuuzi, na ningetaka kuambia watu wa revenue na enforcement waache kutumia nguvu kwa riba wachuuzi, na ningetaka kuambia waache kufanya siasa na wachuuzi. Juzi walichoma marikiti, wakuja wakipiga kelele ati Likolo anataka kuuza kiwanja, wakati tuliitwa hapa kamiti.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka katika kaunti ya Embu inatupa fursa ya kuchukua mapumziko ya muda mfupi. Usiende mbali, kwani tumekuandalia habari za spoti na pia mjadala mfupi kuhusiana na maadhimisho ya miaka 10 chini ya katiba mpya katika taifa la Kenya. Usiondoke.
36 sessions, impact speakers, every youth. 7 days starting from the 24th to the 30th of August, KirkTV, in conjunction with the PCEA Youth Department, brings you the Y Summit 2020, right at the comfort of your home. This virtual conference is the first of its kind in Kenya and Africa, seeking to equip and inspire the next generations. The theme of this year's conference is We Are God's Champions. Catch this summit live on KirkTV, available on Signet, KirkTV Kenya on YouTube, KirkTV Kenya on Facebook, and Zoom. It's gonna be lit.
Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kutazama KirkTV. Kuwapeleka katika historia ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2010 taifa la Kenya liliweza kuidhinisha katiba mpya. Katiba hii mpya haikuja kwa urahisi kwa sababu kuna watu wengi ambao waliweza kutiwa mbaroni, wengi waliweza kupoteza maisha yao katika harakati hiyo, lakini serikali ya Rais Mwai Kibaki pamoja na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga walikuja pamoja na kuweza kuipa Kenya katiba mpya. Juma lijalo tarehe 27 Kenya itakuwa inaadhimisha miaka 10 tangu kuidhinishwa katika katiba hiyo. Na katika matayarisho yale ambayo tumekuandalia itakapofika tarehe 27, tuliweza kuzungumza naye wakili wa mahakama ya juu Anthony Odek, ambaye kwa kifupi anatueleza hatua ambazo serikali imeweza kupiga pamoja na wananchi, mashirika yasiyo ya kiserikali chini ya katiba hii mpya ya Kenya. Kwako ndugu Anthony.
Naam, asante sana Bwana Muse.
Fursa hii kwa kuweza kuja katika mjadala huu kuongea kuhusu constitution yetu ya 2010, mikakati ambayo ilikuwa tangu iapishwe miaka 10 iliyopita, na pia changamoto ambazo pia zinazofuatia constitution kuapishwa. Na kwa kweli naweza sema kwamba Constitution 2010 imeweza kutatua shida moja mbili katika society yetu ya Kenya. Actually si shida moja mbili, nimeweza kutatua vitu mingi sana, but naweza sema kwamba bado haijakuwa fully implemented. Kuna vitu mingi sana ambazo bado zinafaa iwe fully implemented, kuanzia kutoka rights of an accused person, hiyo ni under article 49, kuanzia pale kuhusu land rights and article 40, because the land question ilikuwa one of the issues ambazo zilikuwa zinafaa ziaddressiwe na hii Constitution 2010. The land question ni ile ambayo pale unapata pale zama za kale, siku za Moi na before the, yani prior to 2010, kulikuwa na shida ya mashamba ambapo kulikuwa na historical land injustices, watu walikuwa wananyang'anywa, kulikuwa na unyang'anyaji wa shamba sana, ambapo kwamba hakukuwa na titles. Kwanza watu hawakuwa wamepewa titles za shamba. Watu walikuwa wanabadilisha tu ma titles za watu kiholela, yani hakukuwa na sheria ambayo ilikuwa inaweza kupea kuregulate, na constitution ambayo ilikuwa ndio the main supreme law of the land above any other statute. Unapata tulikuwa na other statutes kama the Government Land Act, the Land Registration Act na zinginezo, lakini kwa kuwa kwamba the main law of the land ni Constitution of Kenya 2010, iliweza kutatua shida ya shamba, ambapo sasa kwa anybody ako na shida ya kuhusu ownership of land, kuhusu any dispute ya shamba, kuna sheria ambayo iko, kuna hiyo foundation ya kwamba mtu anaweza enda kotini kupata kuenforce right zake, na itatatua kwamba itaweza kutatua ukweli wa hali ya hiyo shamba ama mali. Kwa pili, kunaweza sema kwamba iliweza kutatua the issue of the equality ya women, kwa kuwa wanawake kuna usawa katika kuna usawa kamili, lakini kumeweza kuwa na mikakati mbalimbali ambapo wanawake wameweza kupewa nafsi ya kuweza ku participate katika various activities katika society, economically, educationally. Tumeona education wise tunaona kwamba wanawake wameweza kuwa empowered, the girl child ameweza kuinuliwa, na which is a good thing. Before that kulikuwa na a lot of patriarchy na wanawake walikuwa wanakanyagiwa chini sana. Secondly, pia katika familia unapata kwamba siku hizi as a spouse, whether you're a wife or a husband, kunaweza kupata mali yako haita whether mfike mahali we na bibi yako ama we na bwana wako mkosane, sheria ya Constitution 2010 imeweza kupeana sheria ambapo property ya matrimonial inaitwa matrimonial property pale huwezi, kama uliweza kucontribute in any other way, whether ni uliweza kushinda na mtu hizo miaka zote ama uliweza contribute in terms of uliweza kutoa pesa ama uliweza yani mikakati yote mlifanya katikati ya bwana na bibi, unapata ile mali kwa hauwezi nyang'anywa, whether huwezi nyang'anywa na familia, huwezi nyang'anywa na bibi yako ama bwana wako. Kuna sheria na ukiweza kuwa na changamoto kuhusu matrimonial property, kuna hiyo procedure imepeanwa na sheria. Pili, kuwa naona sheria Constitution 2010 imeweza ku address issue of rights of an accused person, article 49, pale ambapo ukiweza shikwa na hatia yoyote, polisi anafaa kuweza kukujulisha ni sheria gani umekiuka, na kama ulikiuka sheria fulani unaambiwa charges zenye unawekelewa, kama ni charges zenye si kuwekelewa, kushtakiwa. So kama unashtakiwa kuhusu uliua mtu, uliiba, unafaa ujulishwe, na huyo accused person ako na hiyo right ya kupelekwa kotini after 24 hours kama ni katikati ya wiki, kama ni weekend unafaa upelekwe koti on Monday. But of course kuna mtu ya kuenforce this kipengele hiki kwa sababu tumeona kwamba idara ya polisi kumekuwa na Actually hii ni kipengele imekuwa ngumu sana kuweza kuitekeleza kwa sababu polisi wako na wanaonyesha kwamba hawana uwezo wa kufuata sheria, simply speaking. Kule kwamba tumeona in the past 5-6 months kumekuwa na great police brutality, ambapo pale polisi wanapiga watu kinyume cha sheria, watu wanafungwa zaidi ya hata kuna watu wako remand miezi na miezi mingi na hata miaka. So unapata kwamba kipengele hiki imekuwa na changamoto ya kuweza kuitekeleza. So unapata as much as Constitution 2010 ilikuja na solutions mingi, iliweza pia kukuja na iko na changamoto. So as much as tunaweza sema ni serikali pia inafaa isaidie kutekeleza hizi vitu, kwamba pia kuna idara mbalimbali za serikali zenye inafaa isaidie, kuanzia na judiciary, kuanzia na the Office of the Director of Public Prosecutions, kuanzia the Office of the Attorney General. Hizi idara zote zinafaa ziweze, hizi tume zote zinafaa zisaidiane kuweza kutekeleza sheria one or another. So naweza sema kwamba bado kuna changamoto kutekeleza kipengele hicho. Secondly, naweza sema kuna katika usawa ya wanawake na wanaume pale katika parliament imekuwa pia changamoto ingine kwamba two-thirds gender rule bado haijaweza kutekelezwa kamili. Bado kuna representation ya wanawake inafaa ikuwe increase ndo wanawake waweze kuwa na sauti katika parliament. Na hii ni kitu yenye bado tuna emphasize na lazima itekelezwe ndio wanawake wakuwe na uwezo, wakuwe na sauti na waweze pia kutengeneza. Na wanawake pia wakiwa na sauti, unajua itakuwa na a ripple effect kuweza kusaidia the girl child pale ambapo unapata wale wanawake wenye watakuwa katika serikali wataweza kutengeneza za kusaidia the girl child. So unapata bado the implementation ya the two-thirds gender rule imekuwa tatizo sana, na hii ni kitu ambayo tunataka sisi kama mawakili na katika also idara ya the judiciary na office of the DPP, naona as much as tuna sheria ziko, kuna vitu, we have a long way to go. Let me just say we have a long way to go. Na I think ni upon the members of parliament waweze kutatua shida hii. Na of course ni bado mjadala unaendelea na kuna changamoto mbalimbali na sijui mbona imekuwa ni issue, lakini sitaki kuingia katika mambo hiyo kwa sababu iko na siasa mingi, but naweza sema bado kuna changamoto kuenforce the two-thirds gender rule. Pia katika Constitution 2010 iliweza kuaddress the issue of discrimination, ambapo pale Article 27 inapeana mwagizo kwamba nobody, hakuna mtu anafaa kubaguliwa kwa kuwa yeye ni mzungu, kama ni mwanamke, wewe ni mtoto, any form of discrimination, whether it's racial lines, whether it's gender based, all this is contrary to the law, yani ni kinyume ya sheria. So Article 27 ina address hizi vitu zote, human rights pale zenye the Bill of Rights katika Constitution 2010 imepeana mwagizo mzuri sana kuhusu human rights, na pia na kwamba kuna changamoto ya kuweza kutekeleza human rights na kuweza kuitekeleza katika maisha za watu. Unapata kwamba bado yule mwananchi wa kawaida hawezi ku access vitu za kawaida, kama unapata the right to security, right to food and clothes and shelter, the right to life, watu wanauawa kiholela na polisi. So unapata bado kuna changamoto mbalimbali. Sheria nayo iko, sheria iko. The Constitution 2010 ilikuwa mzuri sana na kwa kuwa sasa tunaona kuna huu mjadala wa kuweza kutekeleza amendments na pale ambapo wana wa BBI wana propose kwamba Constitution 2010, hata si BBI, na pia rais wetu wa Uhuru wana propose amendments ya Constitution yetu 2010, of which in my opinion naona kwamba bado constitution yetu iko sawa. Haifai, hakuna bado hata tujaweza kuitekeleza even even 3/4 of it. Bado tuko mbali sana kuweza kuitekeleza, na tuko na we have a long way to go, but bado pia as time goes by hizi changamoto tutaweza kuziaddress pole pole, lakini ni idara ni ile tu tukuwe na true leaders. Unajua pia Article 1 ya Constitution of 2010 imepeana the sovereign power ya kuweza sovereign power kwa mwananchi wa kawaida. Sovereign power inamaanisha nini? Sovereign power inamaanisha kwamba mwananchi wa kawaida hiyo vote yake moja iko na maana sana, kwamba unaweza kuchagua viongozi wenu, unaweza kuchagua viongozi katika idara mbalimbali, na hiyo ni nguvu kubwa sana, lakini imepuuzwa kwa ufisadi, imepuuzwa kwa kuiba uchaguzi. So bado unapata tuko na changamoto mbalimbali. So kwa hayo machache naweza penda kuachia hapo, lakini I believe hii ni conversation inafaa tukuwe nayo, na nashukuru sana kwa fursa hii. Kwako tena Bwana Omuse.
Shukran ndugu Anthony Odek. Najua Kiswahili kidogo kimeweza kumpiga chenga, lakini ameweza kupambana. Mtazamaji, hebu tuvalie njuga zetu pamoja na vifaa vingine tuweze kuelekea viwanjani. Mtazamaji, Sevilla ndio mabingwa wa kombe la Europa baada ya kuipiku Inter Milan mabao 3-2. Inter Milan walitangulia kuona lango kupitia Romelu Lukaku kunako dakika ya 5 baada ya kuangushwa katika eneo la hatari na mlinzi Diego Carlos. Sevilla walisawazisha kwa bao lake Luuk de Jong aliongeza bao la pili katika dakika ya 33. Licha ya Diego Godin kuwaregesha mchezoni Inter Milan kwenye kipindi cha pili, Romelu Lukaku alikitia kitumbua mchanga baada ya kujifunga bao dakika ya 74 na kuipa Sevilla taji lao la 6 katika michuano hiyo. No, si ni mwisho. Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya mchezaji kufunga katika lango lao. Vincent bado leo nimejaribu kumtafuta katika rununu lakini hapatikani. Huenda bado anaomboleza kile ambacho kilitokea katika timu yake, kwa sababu alikuwa ametoa vitisho ya kwamba wao ndio wale wasee. Hivyo ndivyo jinsi yeye husema. Mtazamaji, taarifa hiyo ya spoti linatuacha bila la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, akiwemo mtangazaji mwenza wa lugha ya ishara Bi Jane Mwangi pamoja na watangazaji wenza, kutoka kwangu Cornelius Omuse, na kutakia usiku mwema, na wale ambao mtakaoelekea makanisani, tuzidi kusali na kumtumainia Mungu ya kwamba tutashinda korona. Alamsiki.